Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuketi tuzungumze ya kimichezo. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Na mengi ya kuzungumza nawe na nina mengi pia ya kukupa taarifa kuhusiana na klabu ya Simba kupitia usajili wa msimu unaofuata. Mchambuzi wa soka la Tanzania ambaye kwa hivi sasa anaihudumu television ya Wasafi FM pamoja na Wasafi TV, Oscar Oscar ameweza kuliweka bayana kuhusiana na usajili ambao Simba wanaenda kutekeleza siku za hivi karibuni. Kumekuwa na sintofahamu, kumekuwa na mizungumzo au mazungumzo ya huku na kule, huyu akisema hiki na yule pia akisema kile kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kutoka kule Burkina Faso anayekicheza ligi ya Rwanda pale. Hapa namzungumza Andre Onana. Oscar Oscar ameliweka wazi hili na kuliweka bayana na kusema kwamba Onana ni jambo la muda tu kwenda kutambulishwa klabu ya Simba, lakini Oscar Oscar ameweza kuelekea ufafanuzi zaidi na kusema kwamba Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi, ni wachezaji ambao wana spirit, wana chemistry, wana kila kitu ambacho wanachostahiki kuwa nacho mchezaji. Kiukweli Simba hapa, huyu mchezaji waliyempata na imani kwamba anaenda kuwafanyia makubwa sana kutokana na uwezo wake wa kukaa na mipira, kutokana na uwezo wake wa kumpunguza mchezaji mmoja na kwenda kwa mchezaji mmoja, na uwezo wa kuweza kupachika mabao, hili kwake sio shida. Onana ni miongoni mwa viungo bora ambao wanaofanya vizuri katika ligi ya Rwanda, lakini pia katika nchi ya Burkina Faso ni miongoni mwa kiungo mshambuliaji ambaye yuko vizuri sana. Hapa Simba wamempata kiungo yule ambaye waliokuwa wakimhitaji miaka yote. Onana ni kijana mdogo mwenye umri tu ambao tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakisema kuhusiana na umri wake, huenda ikawa ni ana umri mkubwa, lakini hilo limekuwa tofauti sana. Lakini Oscar Oscar yeye ameliweka bayana hilo na kusema kwamba kama Simba hili ambalo linaloendelea kwa hivi sasa ni kweli kutoka ndani ya klabu ya Simba, Onana ameshasajiliwa, ni swala la muda tu kwenda kutangazwa katika viunga hivyo vya Msimbazi. Oscar Oscar akieleza na kusema kwamba chemistry ambayo mimi naenda kuiona msimu unaofuata, msimu wa 2023 2024, hapa namuona Jean Othos Baleke, hapa namuona Andre Willy Onana. Hawa ni wachezaji wawili ambao kila mmoja ana profile yake tofauti. Onana ni miongoni mwa viungo wa washambuliaji bora zaidi. Anapopata nafasi ya kushinda anaweza akashinda, na anapopata nafasi ya kumpunguza mchezaji mmoja, basi nina imani anaenda akampunguza mchezaji mmoja. Ana mbio, ana kasi, ana nguvu na vile vile ana ball control, ana ball balance. Lakini vile vile Oscar akieleza na kumpa sifa kwa Jean Othos Baleke kutokana na ubora wake wa kuweza kupachika magoli msimu tu mdogo ambapo amejiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Baleke amekuja hapa takriban ya mechi 7 ama mechi 6, ameweza kuipatia timu yake magoli mengi zaidi na amemaliza ligi ya NBC Premier League akiwa na magoli 9. Huyu ni miongoni mwa washambuliaji bora zaidi, na yeye Oscar Oscar akieleza hayo na kuweka bayana kwamba kama Simba wataenda kuwatumia Baleke pamoja na Andre Onana, basi nina imani kwamba wanaenda kupata chemistry nzuri sana. Kile kilio cha watu wengi walichokuwa wakilia kuhusiana na safu bora ya ushambuliaji, sasa Simba hii ya msimu huu inaenda kufutika machozi hayo. Hapa namuona kocha Robertinho, hapa pembeni namuona Juma Ramadhan Mgunda, huku akiwa wametulia tuli na huku mithili ya kukunja nne, huku akitegemea mazuri yajayo. Kwenye benchi la ufundi la klabu ya Wekundu Msimbazi, huku likielezwa kwamba kuhusiana na usajili ambao Wao wanaohitaji kwenda kuwasajili siku za hivi karibuni. Baadhi ya viongozi kutoka benchi la ufundi wakiweza kutuma maombi kuhusiana na wachezaji bora ambao wao kwa hivi sasa wanahitaji kwenda kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba. Huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again Salim akieleza kwamba kuhusiana na usajili ambao wao binafsi watakaoenda kwenda kufanya ni usajili ambao Watanzania hawatoweza kuuamini. Try Again akiyasema hayo hii leo baada ya kuposti post yake kwenye ukurasa wake wa Twitter, huku akieleza, Mwana Simba, we ambaye kwa hivi sasa unashangazwa sana kutolewa kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi hiko cha Simba, basi ni kutoe hofu tu. Wachezaji wa Simba hawa tunaowatoa wanakuja bora zaidi kuliko hawa tunaowatoa. Huku Mangungu na yeye pia akitamba na kujibaguza na huku akijibalaguza na kusema kwamba sisi Simba tunaenda kuisimamisha nchi. Ubingwa huu tuliokosa misimu miwili 2021, 2022 na 2022 2023, basi nina imani unaenda kurudi katika mikono salama. Hatusajili tu ili mradi tufanye vizuri katika ligi ya hapa nyumbani, ligi ya NBC Premier League, bali tunasajili kwenda kufanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa kama desturi, imekuwa kama tabia klabu ya Simba kufika hatua ya robo fainali michuano hii ya Kiafrika, kombe la klabu bingwa mara tatu mfululizo Simba akienda kuishia katika hatua ya robo fainali. Kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup nao pia walifika hatua ya robo fainali. Mangungu akieleza hayo na kusema kwamba kwa usajili huu kwa hivi sasa sisi ambao viongozi wa Simba tunaoenda kwenda kufanya, basi na imani hatutaishia tena robo fainali, bali tunaenda katika ngazi inayofuata. Oscar akieleza kwamba kama wataenda kuwatumia watatu pale mbele, basi nina imani kwamba Simba hii itakuwa bora zaidi na Simba ile ambayo misimu mingi iliyoweza kupita. Akieleza kutoa mfano na kusema kwamba hapa namuona Jens Otos Baleke, hapa namuona Will Andre Onana, na hapa nyuma yao namuona Moses Phiri. Basi nina imani hapa Simba itakuwa bora zaidi. Hayo ndio maneno ya Oscar akieleza na kusema kwamba wao watakuwa bora zaidi katika msimu huu wa 2023 2024. Tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea kwa msimu huu ambao uongozi wa Simba wao watakaoenda kwenda kusajili kupitia ligi ya hapa nyumbani, ligi ya NBC Premier League pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kila heri Simba kwa usajili ambao kwa hivi sasa mnaofanya, na kila heri tunaombea usajili ambao nyie mnaofanya, basi nina imani utakuwa usajili bora ambao haujawahi kusajiliwa katika taifa hili la Tanzania. Hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya Oscar. Oscar huyu ni mchambuzi wa kituo cha Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja kukusogea.